Ni kwamba nampongeza Ramadhani wakati anakuja na wazo hili 2016, jina Ramadhani Hassani Mlanzi, bila shaka pale TIC walimtizama mara tatu tatu, pengine walimuona ni tapeli, pengine walimuona ni dalali, pengine walimuona ni mwongo kwa sababu ya jina tu na kwamba ni Mtanzania. Kumbe wangekwenda naye haraka haraka, ufunguzi wa kiwanda hiki ungefanyika miaka 4-5 nyuma, na tungekuwa tumeanza hiyo biashara, na Tanzania inatajika kwa uzalishaji wa bidhaa hizi ndani ya bara la Afrika, lakini duniani. Lakini kwa sababu ya jina Hassan Ramadhani Hassan Mlanzi, basi unaanza kudharau tu. Labda lingekuja jina Johnson Brownson, labda lingekuja jina sijui nani Al-Mahfudh Al-Nani huko, labda ndio mngeona mwekezaji wa maana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, naomba muache hizo kasumba. Kuna Watanzania wengi ambao sasa wameshatembea, wameshaona, wamepata mitaji, wamejituma, wamejikusanya, wanataka kurudi nyumbani kuwekeza na watuletee faida zilizoletwa na kiwanda hiki. Naomba mwakumbatie kwa majina yoyote watakayokuja nayo.